One more. Nyumba hii nilikabidhiwa na marehemu baba yangu. Baba yangu alikuwa ni mtu ambaye alipenda sana watu, hasa wanandoa. Alipenda kuwapatia zawadi mbalimbali watu waliopendana. Kwa hiyo na mimi nimekukabidhi wewe kwa sababu uliniambia umeoa. Kwa hiyo ili niweze kufuata matakwa ya mwenye nyumba, lazima nikukabidhi nyumba hii kwa sababu umeoa. Hivyo basi unatakiwa usiku wa leo, mara baada ya kuingia ndani ya nyumba hii, unatakiwa ukutane na mkeo kimwili kabla ya jua kuchomoza. Hii ikiwa kwa ajili ya kutimiza matakwa, lakini pia itakujengea baraka katika familia yako ndani ya nyumba hii.
Yaani nashindwa kukuelewa. Mimi nikutane kimwili na mke wangu leo, tena ni lazima?
Si mkeo? Hii sio lazima, ni utaratibu, kwa sababu kila sehemu ina utaratibu wake. Lakini nimesema tunafanya hivyo kwa ajili ya kumridhisha na kumfurahisha mwenye nyumba. Kumbuka, ni leo hii.
Jamani, sasa mbona mnawapa notice haraka haraka hivyo? Wakati mimi ninavyojua mpangaji akiambiwa aondoke miezi 3 ili ajipange kutafuta sehemu nyingine.
Kwa upande wetu wako sahihi sana sana, na sidhani kama wana haja ya kutupa hiyo notice, maana wametuvumilia. Hivi unajua tunadaiwa kodi miezi 7, na mbaba watu wamejitahidi sana, tena hana hata shida. Shida ipo kwa wale mabinti zake, hawaambiliki, hawaombeki, ni wa moto, wanaongea wale. Wanachokitaka ni kitu hiki, tulipe kodi tuhame. Sio tulipe kodi tuendelee kukaa. Tulipe kodi tuhame, tukishindwa tuache vitu. Hicho ndo kinachonipa mimi mawazo.
Kweli huo mtihani shoga yangu. Sasa shemeji anasemaje?
Aseme nini? Hana mia mbovu pale alipo, wala hiyo mia hajui pa kuipatia. Ndo nimeamua kupambana nije hapa kwa shoga yangu, kama una hela niazime nikakomboe vile vitu, mimi naye tutalipana.
Yaani mimi jana nilipokea pesa yangu ya mchezo. Kijumbe amenipa pesa yangu yote. Ila sio mambo yangu. Pesa yote mimi nimetuma nyumbani kijijini. Yaani shoga yangu umechelewa kidogo tu. Ungekuja jana, mimi ningekupatia pesa yote umalize tatizo lako.
Da! Hata sijui nafanyaje.
Ila mimi nina wazo. Sasa kwa nini usiende kwa ule jamaa shoga yangu?
Sina uhakika.
Kwa nini?
Salama. Yule mkaka hata akikupa shilingi 10,000 tu, anataka mwende mkafanye. Ikawe hii hela ya kodi, si atanitembeza mchana mkweupe sasa hivi guest mimi.
Zuu, siku Siku zote wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Ndugu, una shida, mimi nimeshindwa kukusaidia. Kipenzi, jitoe kafara, kwani ukimpa unabadilika kitu gani? Na mbaya zaidi, kwa ajili ya manufaa yako.
Nitajaribu.
Sio utajaribu mami, unaweza tetea familia yako.
Sawa, ila kuna kitu nahitaji kuomba pia. Naomba unisaidie sehemu ya kujihifadhi, maana hata tukifanikiwa huko kuchukua vitu hatujui tunaelekea wapi.
Zuu, wewe mwenyewe unajua mimi hapa sina mamlaka nako. Zuu, yule mtu wangu namjua vizuri tu. Huo urafiki wetu wa mimi na wewe hataki hata kusikia. Leo hawakute humu ndani. Nadhani kitu gani kitatokea? Naomba unisamehe kwa hilo kipenzi. Siwezi.
Sawa, acha mimi niende nikapambane.
Ah, si ukaekae tu kidogo.
Acha nikapambanie hilo.
Ah, sawa.
Mume wangu,
Naam.
kama unasema kabisa kwamba umemkuta mpwawa na matatizo kama hayo, na hali ya kuwa unajua kabisa kwamba wewe ndio mjomba, na ukanyamaza kimya, usiwezi kumsaidia lolote, na umethibitisha kabisa kwamba umemsikia kwa masikio yako na umemwona ukiwa na huyo kijana, ulishindaje kumsaidia mtoto mume wangu?
Ni kweli mke wangu, mimi nilimkuta mpwa wangu na yule kijana. Nilimuonya na nilimsema sana kwa sababu sikupendezwa na zile tabia zake. Lakini nikaja nikamkuta tena mara ya pili na yule yule kijana, na nilisikia kidogo kuna maneno ambayo alikuwa anamuambia, na hata yule kijana alinieleza kwa dharau, mpwa wangu ana matatizo na anahitaji msaada.
Hivi mume wangu, wewe unadhani kwamba ile utakuwa ni suluhisho? Hata kama ungemsema mara 200, achana na hiyo mara moja wala mara mbili, unategemea kwamba ndio ingekuwa suluhisho eh? Bado huwezi kumtatulia hilo tatizo, bali wewe ungefaa umtatulie, umsaidie hiyo shida aliyokuwa nayo mume wangu eh? Halafu unajua kabisa kwamba wewe ndo msaada wake. Mjomba siku zote ndo mama. Kama wewe mjomba utashindwa kumsaidia, na wewe ndo kila kitu kwake, hana mtu mwingine yeyote zaidi yako wewe, alafu wewe unyamaze kimya, huoni kwamba unataka kunitia mimi lawama mume wangu?
Ni kweli mke wangu, yule ni mpwa wangu na mimi napaswa kumsaidia, lakini sasa yeye mwenyewe hajanieleza chochote kama ana shida. Mimi nitakurupuka tu kumsaidia? Alipaswa anieleze matatizo yake. Mimi ni mjomba wake.
Ni kweli mume wangu, lakini kaa ukijua kwamba siku zote sisi waolewaji ndio tunaotisha ubaya, na mimi sitaki kutisha ubaya wa embe, nikwambie kabisa. Maanake wewe usipomsaidia yule binti, nakuja kuonekana mimi na ndugu zako kwamba mimi ndio nakukatazia wewe kuwasaidia ndugu zako, na kumbe si kweli. Mimi sitaki lawama mume wangu. Mimi ninachotaka na kuomba mume wangu, pakikucha kamsaidia yule binti, awe amekushirikisha ama hajakushirikisha kwa namna yoyote, tafuta namna ujue kwamba utaweza kumsaidiaje, umtatulie hilo tatizo lake, na sio kumwacha hivyo mume wangu.
Hilo ondoa shaka mke wangu, hamna mtu yoyote atakaye kulaumu. Na mimi Nitakwenda kuongea na mkwa wangu. Taangalia jinsi gani ya kumsaidia. Sawa?
Basi kama hivyo sawa.
Kuna lingine?
Sina nyingine na nashukuru kwa kunielewa kwa hilo.
Hamna. Ah, basi sawa.
Haya, mimi nipo ndani kidogo hapa.
Ah.
Mke wangu, yani huwezi amini. Kuna muda pale unapokuwa na matatizo makubwa, Mwenyezi Mungu anakushushia muujiza ambao wewe mwenyewe unaushangaa. Haki ya Mungu mke wangu, leo nimekutana na muujiza.
Sasa mume wangu wewe, huu muujiza unausemea muujiza gani? Maana mimi hapa hata sijakupa majibu.
Yaani mke wangu, hayo majibu yako kuachana nayo, sina haja nayo mimi hata kidogo. Tulikuwa tunatafuta chumba mke wangu, lakini huwezi amini, kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu kuna mtu ametokea kama malaika kwa upande wangu, ametupatia nyumba nzima tuishi.
Uko sawa wewe kweli?
Ina maana hauniamini mke wangu? Huu ni ukweli. Yaani ule ni kama malaika amekuja, amejua matatizo yangu na akanambia sasa nakupatia nyumba nzima uishi. Ila akawa na sharti hili moja, akaniuliza umeoa? Nilivyomwambia kwamba nimeoa, basi kanitunuku nyumba.
Yaani ilikuwaje mume wangu? Natamani unidadavulie kiundani zaidi nielewe ilikuwaje kuwaje mpaka ikafika hiyo hatua.
Mke wangu, hayo mengine achana nayo, ilikuwaje, ilifanya nini, achana nayo, ni kama muujiza abidi tuutumikie. Tena tunaenda kukaa, hatulipi kodi, hatulipi chochote. Sasa mke wangu nisikilize kwa makini. Hivi vitu vyote humu ndani hakuna kuchukua hata kitu hiki, hata kimoja, tunaviacha vyote.
Kuna vitu?
Fulu, kila kitu kipo ndani.
Mume wangu, kuna vitu?
Haki ya Mungu sikuogopei mke wangu.
Ah! Nipige kelele jirani anisikie jamani.
Sasa wasijue kama unawatambia, wachana nao. Umaskini bye bye.
Sema kama sikuamini vile.
Ushaanza tabia yako.
Nakuamini.
Umaskini kwa heri.
Unajua nikwambie kitu mume wangu. Mimi na wewe nyota zetu zinafanana sana. Yaani vitu vya baraka baraka vinakuja.
Ndio, mimi na wewe ni kama vile Adamu na Hawa.
Yaani damzungu bora wameondoka. Maana yake watu walikuwa na mikosi sio mikosi. Na kuambia kile kitoka kimeolewa, akitemi mate, akifanyi nini? Kazi ni kuomba tu namba chumvi, namba hiki.
Na wewe unawapa tena.
Si babako baba huruma, utamweza.
Kuweka mizigo tu ndani.
Washetani watu ndo mashetani. Habari zenu? Tatu mzuka. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Marahaba.
Karibu sana.
Asante sana. Ah, wapangaji wako wapo?
Nishawatimua. Ehe. Oh. Timu timu fanya kama unaona.
Alafu subiri kwanza. Mimi nachoka jamani. Ah!
Umechoka na nini tena? Basi sawa. Leta nikusaidie.
Sio kubeba mume wangu. Tumesahau.
Umesahau nini tena?
Mimi nachoka kuwa na mwanaume ambaye hana kumbukumbu. Simesahau mfuko wa nguo mule ndani. Nguo za ndani.
Ah. Sawa. Basi usijali mke wangu. Wewe tulia tu hapa hapa. Mimi ngoja nirudi nikafuate ule mfuko. Sasa hivi nakuja.
Lakini pale penye gumzo basi tutachelewa.
Mke wangu mimi sina cha maana pale, sichelewi wala nini, hakuna sababu yote kunifanya mimi nichelewe. Nisubiri hapa hapa. Sawa mke wangu, nakuja. Sawa? Nakuja.
Sasa ngojeni niwaambieni kitu. Huyo mimi ni mganga wa kienyeji. Sawa? Mimi nani? Mganga wa kienyeji. Kwa hiyo wewe mzee unasikia vizuri.
Unanisikia? Mimi nimeota. Jaba! Wewe sikiza nikwambie kitu. Achana naye. Mimi nimeota mkeo amekufa. Wewe usiame. Sawa? Kwa sababu kuna kitu kimoja. Kisu kinakata lakini hakikatiki viuno. Umeelewa? Kinaweza kushinda ni jambo moja tu, wewe ni mlevi. Wewe na mimi, wewe ni mlevi. Lakini ulevi wako wewe ni umaskini. Umaskini nao ni ulevi. Kada tafuta hela mdogo wangu.
We Taila, kwa hiyo nasema eti sijui anataka kufa. Kwa hiyo itakafia humu ndani. Mwacha kafe mbele uko si anatuhusu.
Wewe si mlevi wewe. Wewe ulevi wako wewe ni mfitinishaji. Na ni mtu ambaye sipendi, unapenda waganga. Wewe mwenyewe. Mdogo wangu tafuta hela. Mwisho acha hivi. Tafuta hela. Hata wewe ni mlevi.
Wewe ondoka bwana wewe, usitupige kelele sisi hapa.
Yaani wewe kaka kwanza unatutemea mate.
Wewe ondoka.
Wewe, wewe, unajua
Toka nimesema, toka, toka. Jamani!
Jamani! Ah!
Wewe
Yaani umpige mdogo wangu mimi nimekaa hapa. Unaumwa wewe.
basi yenu tu wanawake nyinyi.
ndo lazi hizo, mnatoka zenu huko na lazi zenu. Jamani, mbona nyumba leo na mikosi?
Mume wangu, hapa haishi mtu.
Hakuna mtu yote ambaye anaishi katika nyumba hii mke wangu.
Hii nyumba ambayo ni uchafu sana.
Na ndio maana nakwambia haishi mtu kwa sababu nyumba ni chafu kama hivi. Hakuna mtu yote ambaye anaishi hapa. Usijali. Karibu mke wangu.
Karibuni.
Tasha!
Vipi?
Mume wangu, umeniambia hapa kuna mtu, hamna mtu anaishi.
Hakuna mtu yote ambaye anaishi mke wangu. Kuna shida gani?
Hapa kuna mtu anaishi. Mume wangu, hapa kuna mtu anaishi.
Unaota? Subiri, wapi wewe mtu mwangu?
Huko. Umemwona?
Hakuna mtu yoyote huko.
Mimi hapa Tasha Sky. Nyumba gani kwanza chafu hii? Nakwambia kuna nimeona mtu unaniambia hayupo.
Mke wangu, mimi nimeenda kuangalia kote kule. Sijaona mtu yoyote ambaye amekwambia karibu.
Ndio, lakini hii nyumba mimi sikai. Wewe nyumba gani hivi kubwa? Watu wameshindwa kupanga hata kwa 10,000. 10,000 tu wameshindwa nyumba nzuri kama hii. Haya, ona hayo manini hayo. Kama sio uchawi.
Sasa huu uchafu unauona ndio unamaanisha kabisa kwamba hapa hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaishi mke wangu. Kwani hutaki kuelewa? Ha?
Mimi wangu hapa sikai.
Mke wangu, hayo itakuwa ni mawenge yako wewe mwenyewe binafsi. Hebu twende ndani. Kwa sababu mimi mtu ambaye amenikabidhi nyumba ameniambia kabisa hakuna mtu yote ambaye anaishi. Hebu fikiria kama kuna mtu angekuwa anaishi ungekuwa na kuchafu kama hivi. Hebu twende ndani. Twende.